Kuwa ametupenda upendo wa ajabu, katuamsha asubuhi ya leo. Ni wengi walitamani kuishi, haikuwezekana. Kwa hiyo mfalme wetu mtakatifu, Mungu mkuu, tunaleta programu yetu ya leo mikononi, tukiombea wale wangali njiani kufika, na wao wafikishe salama. Ulinzi wako uwe pamoja nao, tukipinga kila mamlaka yote iliyoandaliwa na Ibilisi, ili service yetu iendelee vizuri. Tunaomba, amen.
Amen.
Tuanze wimbo wa namba 10, namba 2 kwa Kiswahili ya Kongo, wimbo wa msamaha na kutakuwa wima. Kijito kiko chenye maji itokayo Mwokozi, kiwaoshacho wakosaji na dhambi na uchafu, na dhambi na uchafu, na dhambi na uchafu, kiwaoshacho wakosaji na dhambi na uchafu, msalabani mnyang'anyi alikiona ima, mnyonge mimi kama yeye nitakasike pia, nitakasike pia, nitakasike pia, mnyonge mimi kama yeye nitakasike pia. Mwokozi wetu, damu yako daima ina nguvu ya kuokoa wenye dhambi wa makabila yote, wa makabila yote, wa makabila yote ya kuokoa wenye dhambi wa makabila yote. Kijito kiko cha ajabu ni tumaini langu, upendo wako na usifu, na usifu hatakufa, na usifu hatakufa, na usifu hatakufa. Upendo wako na usifu, na usifu hatakufa. Nimeamini na naamini uliyenifilia msalabani umetoa maisha yako Yesu, maisha yako Yesu, maisha yako Yesu, msalabani 32, tusome mistari miwili tu. Zaburi ya 32. Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwa mchana kutwa. Twende kumwomba Mungu. Heri mtu aliyesamehewa. Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako, tunaomba rehema zako. Samehe watoto wako, samehe wakubwa, samehe wa baba, samehe watumishi, samehe kanisa nzima, samehe wa mama, mawazo yetu, matendo yetu, tabia zetu, mienendo yetu, misemo yetu, kutazama kwetu, kujibu kwetu, kuuliza kwetu, njia zote tunazozitenda na hatukwenda katika haki yako. Tunaomba Baba utusamehe. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ituoshe na kutusafisha. Asante Mungu kwa kuwa unatupenda, kwa kuwa unatujali, kwa kuwa hujashindwa na kitu. Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova. Ukisha kutusamehe, tunaomba kibali cha kufanya huduma yako tukikubaliwa na wewe Mungu. Tusiwe kama wale wa kuambiwa, tokeni machoni pangu, sikuwaona wala sikuwajua, bali kwa rehema zako Baba uweze kutuosha na kutusafisha. Tunaombea waliokwisha kuwasili mahali hapa na wale bado hawajafika mahali hapa, na wao tunawaombea, na wale wamezaifuka, na wale wamegonjwa, na wale wamepatwa na udhaifu mbalimbali, tunawakumbuka. Mungu wetu wakumbuke, uwasamehe. Samehe familia, samehe kila mmoja. Mungu wetu utukubali mahali hapa. Tunachopinga ni kila mamlaka isiyotokana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tuamini kwamba wasikia maombi yetu kupitia jina lako Baba na Mwokozi wetu. Amen, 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 amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Vita inaanza sasa. Haleluya. Iyo turi imbere y'Imana tuba turi mu rugamba rwo kumaramaza Satani no guhimbaza Imana yacu yo mu ijuru. Na hitaji leo umwambie Mungu asante kwa yote umetenda, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kibali chako cha kuwa mahali hapa. Karibu kwa waimbaji, tutaonyesha shukrani zetu kwa njia ya kumwimbia, kumsifu, kumpigia mikono. Hata kama choka na kampuni, ujikaze, Mungu akuone kwa alama yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kumwimbia Mungu. Karibu kwa uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Turarimba indirimbo y'ikirundi y'121, 121 mu Kirundi.
Wimbo wa 121 kwa Kirundi.
Era mu bugingo bwanjye narahindagurika, hamwe narakekeranya amasa ndinyize amahoro, amahoro Yesu
Asubuhi inakuja, mwamini Mungu wetu atafanya kazi yake. Kufukuza mashetani, umiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tarumbeta litalia, tuamke sote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe. Haleluya. Kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uliache nunguniko, utapata Uliache nunguniko, utapata Amini watu wake wanayo pamoja naye, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende, twende tumuhudumie kwa kumpa mali yetu. Hata roho yake yote mutumikie. Hata roho yake mutumikie. Watu wengi hawajui njia ya kufika mbinguni. Wamekuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi. Nakuomba na kukesha, atakuja. Nakuomba na kukesha, atakuja. Haleluya, kanisa la Bwana. Unasema watu wengi wamefungwa,
Ururirimbo ruravuga abantu benshi barafunzwe, baraboshwe,
lakini wamefungwa na mikono ya shetani.
baboshwe n'amaboko ya shetani.
Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi.
Tugende tubarondere, tubazane ku mucunguzi.
Kwa njia ya kuomba na kukesha.
Biciye mu nzira yo gusenga no
Sio sasa tu, hata kuja kwake Yesu.
si ubu nyene uyu munsi nyene, ariko gushitsa igihe Yesu azozira.
Maana yake ni huduma inayoendelea kuomba na kuombea wale walio.
Bisobanura n'akazi kabananye kagenda dusaba Imana.
Leo tunajikuta tuko wachache sababu kuna timu imeenda Newport News.
Uno munsi twaza kuba bakenye kubera ari timu yagiye muri Newport News.
Mchungaji mmoja ameongoza kikosi kimeenda kwenye mahubiri huko Newport News.
Umupasitori umwe yagiye n'indi kundi bagiye kuvuga ubutumwa muri Newport News.
Ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa uamsho.
Ni umwanya wo kuvyuka w'umuvyuro.
Ndio maana Mungu iko nasambaza watu huko na huko.
Nico gituma Imana ihaye ituma abantu hirya no hino.
Kwa hiyo tusitazamie kwamba kuna wengine,
So ntiturabe ngo hari abandi,
ni wewe na mimi leo tutapambana tukiombea hao wameenda kwenye Injili.
ni wowe nanje uno munsi turwana
Jina la Bwana libarikiwe.
dusengera abagiye mu bikorwa. Amen.
Ni muda wa kukaribishana.
Tugeze mu mwanya wo kwakirana.
Kama kuna yule ni mara ya kwanza kuwa pamoja nasi
Nimba hariho uri ngaha ari ubwa mbere akorana natwe canke haheze igihe adakorana natwe,
au muda mrefu atukusanyike pamoja, anaweza akainua mkono tukaweza kumsalimia vizuri.
arashobora kuduza ukuboko tugashobora kumuramutsa.
Atatuambia mahali ametoka
Aratubwira iyo yavuye
na jina lake.
n'izina ryiwe.
Good afternoon.
Good afternoon.
Mi naitwa Diana Kabana Joro.
Je nitwa Diane,
Natoka Holland.
ndavuye muri Holland.
Nilikuja kumtembelea ba mkubwa
Ndaje gutembera papa wanje mukuru
na watoto.
n'abana biwe.
Ndio maana nimekuja huko kanisa.
Nico gituma ndaje ngaha.
Yeah.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Kumbe tuna mgeni wa heshima kutoka mbali.
So kumbe turafise umushitsi ahambaye yavuye w'icyubahiro yavuye kure.
Kanisa tufanye nini?
Shengero dukora iki?
Kwa jina la nani?
Yesu.
Tena tumwambie ahame ama biende aye?
Tuce tumubwira yimuke cyane kuko turakunda abashitsi.
Sababu tunapenda wageni. Kwanza kabla tujamkaribisha, hiyo kiti ndio yako kila siku.
Tutaramwakira, iyo ntebe niyo rwawe kila munsi.
Ukija kila Jumapili, hiyo ndio kiti yako.
Uje every Sunday, iyo niyo ntebe yawe.
Tuseme 1 2 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. Amen. Marekani kuna amani, usiogope.
Muri Amerika hariho amahoro, ntutinye.
Wewe umeingia kwenye nyumba ya Bwana.
Winjiye mu nzu y'Imana.
Sisi wote sasa ni wenyeji.
Twese turabasangwa.
Kwa hiyo tunaenda kukaribisha waimbaji tena wa nyimbo za sifa na maabudu.
Tugiye guha kaze abaririmbyi ba praise and worship.
Usifu Mungu kwa pahali yako
Uhimbaze Imana
na kwa pahali ya yule ambaye hayupo,
uhimbaze Imana kubwawe na kurya atari ngaha,
ili sauti zetu zisikilike mbele za Mungu.
kugira amajwi yacu yumvikane imbere y'Imana.
Karibu sana kwa kusifu na kuabudu.
Kaze for praise and worship.
Asifiwe sana. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Simame.
Tuhaguruke.
Ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye, ni pesa.
Oh, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye, ni pesa.
Oh, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa Yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Ni ngome yangu. Tamkapo hilo jina, haleluya. Asante Yesu. Sina ngome nyingine, sina ngome nyingine Baba.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya, haleluya.
Jina
Yesu Baba ni ngome yangu mimi Baba, haleluya.
la Yesu,
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Haleluya, shangilia Mungu wetu. Asante kwa muda huu wa maombi na maabudu.
Murakoze kuri uyu mwanya wa praise and worship.
Jamani, huu ni muda mzuri.
Bagenzi, uyu ni umwanya mwiza,
Ni muda unamwambia Mungu mahitaji yako.
ni umwanya ubwira Imana imitwaro yawe,
Ni muda unamwambia Mungu niguse.
ni umwanya ubwira Imana nkorako,
Ni muda unaokumbuka rafiki yako, unasema Mungu naomba mtendee hiki.
ni umwanya wibuka mugenzi wawe ukamubwira Mana mukorera iki.
Kwa hiyo tusiwe tunasahau hicho kitu kwa muda wa maabudu.
So ntituze turibagira icyo kintu mu kanya ka praise and worship. Imana bigabarambije abarambiwe baratashe. Imana bigabarambije abarambiwe baratashe. Imana bigabarambije abarambiwe baratashe.
Tumebarikiwa.
Ndabona twahezagiwe,
Tumeona vijana wetu walikuwa siku nyingi hatuko pamoja.
twabonye abana bacu twari tugize iminsi tutabona
Kule nyuma
hari inyuma,
wasimame wapepee kanisa.
bashobora guhaguruka ba peshengero abavuye muri Newport News.
Ndugu kutoka Newport News wanaweza simama wapepee.
Amen, amen, amen.
Asante sana kwa Mungu kuwalinda kwa njia.
Imana ishimwe kubarinda mu nzira. Kaze nk'umuvugabutumwa wacu.
Mambo mengine atatujulisha kama ataimba, kama ataomba.
Ibindi bintu araza kutubwira nimba aza kuririmba, nimba aza.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, amen, amen.
Tunashukuru kwa kazi yote imefanyika mahali hapa,
Turashima Imana ku bikorwa byose byakoretse ngaha.
na tunashukuru tena kwa waimbaji wetu wametuimbia vizuri.
Kandi turashimiye ku baririmbyi bacu baturirimbiye neza.
Wametuambia dunia hii na vyote vilivyo ni maua.
Batubwiye iyi si n'ibirimo byose n'amashurwe.
Mwanadamu bila Yesu ni maua,
Umwana w'umuntu ata Yesu n'amashurwe, byose birarengana.
vyote vinapita upesi. Haleluya.
Amen.
Hii ni message ngumu sana kwa kila mmoja,
Iyi ni message ikomeye ku kila muntu wose.
na ukiitafakari sana kuitia ndani ya maisha yako
Niyo uyibaza biciye mu buzima bwawe,
utaweza kutembea vizuri katika hali ya kiroho.
ushobora kugenda neza muri mpwemu.
Haleluya. Mchungaji alitangulia kusema ya kwamba leo tutatembea haraka,
Umukozi w'Imana yavuze ati turanyarutse uno munsi
maana tuna safari ndefu ya kwenda Newport News kwa ajili ya kufariji ndugu zetu waliopatwa na msiba.
kuko dufise urugendo rwo kuja muri Newport News kubabuze kugira ngo tubagarukireko.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kweli watu wengi hawako pamoja nasi.
Tubona abantu benshi tutari kumwe nabo,
Tumesikia wengi wamekosa usafiri,
benshi babuze ukwiyunguruza,
hatujue ni kitu gani kilisababisha,
ntituzi icabitumye,
japokuwa kuna timu nyingine imeenda Newport News.
nubwo tuzi ko hari iyindi gurupe yagiye muri Newport News.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujitahidi tufuatilie jambo hili,
Dukeneye gukurikirana ibi bintu,
ndugu zetu wasije wakakosa kuja kusanyika
abandi ntibabure kuza gusenga kubwo ubusafiri, kandi Imana iza yaramaze kuduhezagira.
kwa ajili ya usafiri, na Mungu amekwisha kutubariki na magari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunataka kuzungumza jambo fupi tu
Tugomba tuvugane ijambo rito gusa ryoroshe,
ambalo ni jepesi sana na litakuwa rahisi kwa kila mmoja kulitambua, maana ni jambo tunaloliishi ndani ya maisha yetu.
rizoba ryoroshe kuri buri muntu kuritahura kuko nibyo tubamwo.
Haleluya.
Amen.
Na kichwa cha hili somo kinasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Iyi mutwe w'ijambo riravuga ngo icyo umuntu arima nico azimbura, azimbura.
Kwa hiyo ni jambo rahisi sana, na ili litakuwa rahisi kwa kila mmoja kulielewa, maana nazungumza juu ya maisha ambayo tunayoishi.
Ayo ni amajambo yoroshe cyane, rizoba ryoroshe kuri buri muntu kuritahura kuko rivuga ku buzima tubayemo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kitabu Wagalatia 6
Abagalatiya 6
tuanze pale mstari wa 7.
ku murongo w'7.
Inasema hivi: msidanganywe, Mungu hazihakiwi. Yoyote mtu anayopanda ndiyo atakayovuna. Maana yeye anayepanda kwa mwili wake mwenyewe, kwa mwili atavuna uharibifu, lakini yeye anayepanda kwa Roho, kwa Roho atavuna uzima wa milele. Na katika kutenda mema tusichoke, kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la Mungu, sio maneno ya Innocent.
Iri ni ijambo ry'Imana, ntabwo ari amajambo ya Innocent.
Na hapa mtume alikuwa anazungumza na kanisa la Galatia.
Aho intumwa yariko iravugana n'ishengero ryo muri Galatiya.
Haleluya.
Amen.
Na neno hili alizungumza kwa aina mbili.
Iri jambo yarivuze mu nsiguro zibiri.
Aina ya kwanza kwa maisha si tunayoyaishi ya kawaida.
Ubwa mbere mu buzima tubayemo busanzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alizungumza zaidi sana kwa maisha yetu ya kawaida,
Yavuze cyane ku buzima bwacu busanzwe,
akitulinganisha na mlimaji.
atugereranya nk'umurimyi.
Haleluya.
Amen.
Na hapa anasema kila chochote mtu apandacho na ndicho atakachovuna.
Aha baravuga ngo ikintu cyose umuntu ari atera nico yimbura.
Na andiko linaanza likisema Mungu wetu hazihakiwi.
Iri jambo ry'Imana riratangura rivuga Imana yacu nticokorwa.
Haleluya. Mwanadamu anaozizihakiwa, mtumishi wa Mungu anaozizihakiwa, president anaozizihakiwa, wafalme wanaozizihakiwa, lakini Mungu wetu wa mbinguni hazihakiwi.
Umwana w'umuntu ushobora kumucokora, umukozi w'Imana ashobora gucokorwa, perezida ashobora gucokorwa, abami bashobora gucokorwa, ariko Imana yo mu ijuru nticokorwa.
Kila alichokisema ni ndio, na kinakuwa hivyo vile kilivyo, na wala hakiende hivi.
Ico ivuze niko biri, kiba uko kiba kiri, ntabwo gipingama.
Haleluya. Na andiko nasema mtu asiwadanganye.
Umukozi w'Imana aravuga ati umuntu ntababeshe,
Haleluya. Kile ambacho haukupanda usitarajie kuvuna.
ico utateye ntiwizere kucimbura.
Bwana Yesu asifiwe. Mlimaji akipanda mbegu ni lazima anatarajia avune, na yule ambaye hakupanda hawezi akatarajia lolote.
Umurimyi yateye imbuto aba yizeye ko yimbura. Urya atateye ntabwo uba witeze ikintu ico ari cyo cyose.
Haleluya.
Amen.
Hili ni neno la Mungu.
Iri ni ijambo ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila chochote mwanadamu anachokipanda ndani ya maisha yake,
Ico uteye mu buzima bwawe,
hicho ndicho atakachokivuna.
ico nico wimbura.
Haleluya.
Amen.
Ukipanda ngano usitarajie kuvuna maharagi.
Iyo uteye ingano ntiwizere yuko uzimbura ibiharage.
Ukipanda ngano utavuna ngano tu.
Iyo uteye ingano uzoyimbura ingano.
Ukipanda ni motamu usitarajie kuvuna ni mchungu.
Iyo uteye indimu ntiwibaze kwimbura amacupa.
Utavuna ni motamu tu.
Ibyo uteye nibyo uzimbura.
Na ukipanda ni mchungu utavuna ni mchungu.
Icyo uteye nico wimbura. Uteye irimawa wamura irimawa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kila unachokifanya ndicho utakachofanyiwa ndani ya maisha yako.
Icyo ukora cyose nico uzokorerwa mu buzima bwawe.
Na kama haufanyi lolote, usitarajie kufanyiwa lolote ndani ya maisha yako.
Nimba udakora icyo ari cyo cyose, nimba ataco ukora nawe ntiwitege gukorerwa ikindi kintu.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kile ambacho unakifanya leo ndicho kinamaanisha chenye utakuwa kesho.
Icya kabiri, icyo ukora uno munsi nico kikwerekana icyo uzoba ejo.
Leo yako hii ambayo uko ndiyo inatafsiri kesho yako.
Ubu munsi uko umeze niyo itwereka, idusobanurire ejo hawe.
Haleluya.
Amen.
Usitarajie kuwa kesho kile ambacho haupo leo.
Ntiwizere kuba ico uzoba cyo utari uno munsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mbegu kunakuwa zile nzuri na kunakuwa zile mbaya.
Mu mbuto haba harimwo mbi na nziza.
Haleluya.
Amen.
Ukipanda mabaya usitarajie kuvuna mema.
Iyo uteye ibibi witegure kwimbura ibyiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Siwe sana.
Kama wewe leo ni mgomvi, kama wewe leo ni mchonganishi, kama wewe leo ni mchoyo, kama leo wewe ni mtetanaji, kama wewe leo ni mtu wa chuki, usitarajie amani kesho.
Nimba uri umuntu w'umugwanyi, nimba uteranya, nimba wimana, kandi nimba uvugana, nimba uyu munsi wankana, ntiwitege amahoro imbere.
Haleluya.
Amen.
Usitarajie amani kesho, maana kesho yako ni vita, kesho yako ni matatizo.
Ntiwitege amahoro mu minsi iri imbere, kuko imbere yawe n'intambara, imbere yawe n'ibibazo.
Haleluya.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna, na Mungu wetu hazihakiwi, anayoisema ni ndio.
Icyo umuntu atera, icyo umuntu abiba nicyo abiba. Imana yacu nticokorwa, icyo avuze ni uko nyene.
Haleluya. Kile ulicho leo ndicho utakuwa kesho.
Icyo uri uno munsi nicyo uzobura ico ejo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kesho yako iwe ya amani, tafuta amani na watu wote sasa.
Nimba ugomba ejo hawe hazobe heza, rondera amahoro n'abantu bose kuva ubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kesho unataka ubarikiwe, anza kubariki wenzako leo.
Nimba ejo ushaka guhezagirwa, tangura guhezagira abandi ubu.
Usitarajie baraka kesho zenye haukupanda.
Ntuzorindire imigisha y'utateye.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Haleluya!
Amen.
Kama unataka ufanikiwe katika huduma yako, anza kuheshimu huduma za wengine na kuzikubali.
Nimba ushaka ibigenda neza mu bikorwa byawe, manza wizere ibikorwa by'abandi no kuvyemera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine akiona tu unainuliwa anaanza kusikia wivu.
Hari abandi iyo babonye ushizwe hejuru acagira inzigo, abonye Imana iguhezagiye akagira umyidogo,
Akiona Mungu anakubariki anaanza kunung'unika. Akiona unainuliwa katika huduma yako anaanza kuipiganisha.
abonye ugiye neza mu bikorwa byawe bigaca bimubabaza.
Haleluya!
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo itakuwa kwenye maisha yako.
Ibyo nibyo bizoba mu buzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona wachungaji wengi wamesimama kupiganisha makanisa ya wengine na kanisa zao zimefilisika.
Nabonye abakozi benshi bahagaze kurwanya amashengero y'abandi, ishengero zabo zarononekaye.
Haleluya! Kama mnataka kanisa lenyu kesho liendelee, msapoti makanisa mengine.
Nimba mushaka ishengero ryanyu ejo ribandanye, mufashe ayandi mashengero.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaona mwenzako iko ndani ya shida, musaidie.
Nimba ubonye uwundi ari mu bibazo, mufashe, kuko nawe ejo
Maana na wewe kesho ndani ya shida utasaidiliwa. Lakini ukiona mwenzako yuko katika shida, wewe una muzi yake, na wewe kesho utaziakiwa.
uzofashwa. Ariko ukabona uwundi ari mu bibazo kandi ugatangura kumucokora, n'ejo nawe bazogucokora.
Haleluya. Kitabu cha Methali kinasema ya kwamba yule anayemuona maskini pahali ya kumsaidia na kumchekelea, wewe utachekelewa zaidi kesho.
Igitabo cy'Imigani kiravuga ngo uwufashe igitabo cy'Imigani kiravuga ubona umerewe nabi akamutwenga, nawe uzotwengwa ejo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Icyo utera nico uzokwimbura.
Ukiona mwenzako iko anateseka, wewe nakuwa furaha kwako, kesho utateseka zaidi.
Iyo ubonye uwundi amerewe nabi, wowe ukanezerwa, ejo nawe uzoba nabi gusumba.
Haleluya.
Amen.
Ukiona ndoa ya mwenzako inafarakana, kwako inakuwa kucheka na kufurahi, yako kesho itafarakana zaidi.
Ukabona urugo rwa mugenzi wawe rumeze nabi, wowe ugaca unezerwa, ejo nawe urugo rwawe ruzorenza ibiriko biramubako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apandacho mtu
Icyo umuntu abiba nicyo azimbura.
ndicho atakachovuna. Ikiwa leo wewe ni mvivu, hautaki kufanya kazi, usitarajie kufanikiwa kesho.
Nimba uri umunyantege nke ukaba udashaka gukora akazi, ejo ntiwipfuze gutera imbere.
Haleluya! Maana kesho yako inaandaliwa hapa hapa leo.
Ejo hawe hategurwa ubu.
Kile ulicho leo na ndicho kinamaanisha kesho yako.
Ico uri uyu munsi nico kikwerekana uko uzoba ejo.
Ikiwa wewe una vita na watu, usitarajie watu kukupenda kesho.
Nimba ufite intambara n'abantu, ntiwitege ngo abantu bazogukunda mu minsi iri imbere.
Ikiwa wewe ni kazi yako ni kutengana na wengine, usitarajie watu kupatana na wewe kesho.
Nimba wama wikura ku bantu, ejo ntiwibaze ngo bazokwishirako.
Ukiona wengine wako ndani ya kilio, wako ndani ya matanga, wewe unaziaki, usitarajie kesho kuna mwenye atakufariji.
Niwabona abandi babuze, nawe ntubaseke, ejo nawe ntuzobitege, kuko ico umuntu arima nico yimbura.
Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, hakuna aliyepanda mbegu akavuna ile ile.
Icya kabiri, ntawatera imbuto akimbura irya nyene.
Lazima ukipanda mbegu moja utavuna 100.
Iyo uteye intete imwe wimbura 100.
Haleluya.
Amen.
Kama leo uliziaki mtu moja, kesho utaziakiwa na taifa.
Nimba ejo ni uno munsi wacokoye umuntu umwe, uzocokorwa n'amahanga.
Kama leo ulidharau mtu moja, kesho utadharauliwa na watu 100.
Nimba wagaye umuntu umwe, uzogawa na benshi.
Kama leo ulipamba vita na mtu moja, kesho utapambana na watu 1000.
Nimba wewe watanguje intambara imwe n'umuntu umwe uno munsi, ejo uzogwana na benshi.
Kama leo umechukia mtu, hawezi tena kumsemesha, hawezi tena kumsaidia, hata kama iko na njaa hawezi kumulisha, kesho utachukuliwa na maelfu.
Nimba wanse umuntu, ntushobore kumuvugisha, ntushobore kumufasha, naho yoba afise inzara ntushobora kumugaburira, ejo nawe uzovyishurwa.
Haleluya.
Amen.
Bwana anayepanda mbegu moja anavuna 100.
Kuko umuntu ico ateye urubuto rumwe yimbura vyinshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ukichukia wenzako, kesho utachukiliwa na watoto wako watachukiliwa na mume wako atachukiliwa.
Iyo wanse uwundi, ejo nawe uzoyankwa, n'abana bawe bazoyankwa, n'umugabo wawe azoyankwa.
Haleluya.
Amen.
Mfano uko wazi hata ndani ya Biblia.
Akarorero karibonekeza no muri Bibiliya.
Ukienda katika Samueli,
Ugiye muri Samweli,
Akana anafanya dhambi katika Israeli.
Akani akora icaha muri Isirayeli.
Ilikuwa ni mtu mmoja Akana tu.
Akani yabikoze ari umuntu umwe,
Akaacha taifa la Israeli lote linapigwa.
agasanga Abayisiraheli bose baratsinzwe, Abisirayeli barekwa ari Imana irabareka.
Akaacha taifa la Israeli linaachwa na Mungu. Haleluya. Lakini aliyekuwa Ijapokuwa aliyetenda kosa ni mtu huyu, ijapokuwa aliyepanda ni mtu huyu, lakini alipovuna alivuna uharibifu wa kila aina.
Naho uwakoze icyaha yari umuntu umwe, uwabikoze yari umuntu umwe, ariko amaze kwimbura yimbuye ibibi byinshi.
Haleluya.
Amen.
Kile ulicho leo ndicho kile utakachokuwa kesho.
Ico uri cuno munsi nico uzoba ejo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linaendelea linasema ya kwamba anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu, na anayepanda kwa roho uzima wa milele.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo uwurima mu mubiri azoyimbura umubiri, abarima muri mpwemu bazoyimbura ubugingo budashira.
Hapa tunaenda mkile kipande cha pili.
Tugiye mu buryo bwa kabiri, mu cya kabiri.
Haleluya. Kama leo unataka uingie mbinguni, anza kutenda mema, ogopa dhambi.
Nimba uno munsi ugomba kuja mu ijuru, tangura gukora ibyiza utinye icyaha.
Haleluya.
Amen.
Usitarajie mbingu kesho na leo uko mtenda dhambi.
Ntiwitege ijuru ejo kandi ubure umunyabyaha.
Wanakwambia usitete, unateta.
Bakubarira ntuvugane bakakubuza gusambana ugasambana, reka kwimana ukabikora, inzigo ukayigira, ubwibone ukabugira.
Usizini, unazini. Acha uchoyo, uko mchoyo. Acha wivu, uko mwivu. Acha kiburi, unaendelea na kiburi. Hakika ninakwambia kwa wanaoenda mbinguni, wewe umetoka ndani ya njia.
Ndakubwira muri baja mu ijuru, wewe waramaze kuva mu gitigiri.
Haleluya.
Amen.
Bwana, andiko linasema anayepanda matendo ya mwili anaenda kuvuna uharibifu, na uharibifu huo ni jehanamu.
Kuko ijambo rivuga ngo ukora iby'umubiri azovuna ububi, ubwo bubi ni umuriro, ni muri jehanamu.
Haleluya.
Amen.
Wanaoenenda kwa roho, wao ndio wanaopanda kwa roho, nao ndio wanaofanya mapenzi ya Mungu, nao ndio watakaorithi ufalme wa mbingu.
Abagenda muri mpwemu, abo nibo batera muri mpwemu, abo nibo bakora iby'Imana igomba, abo nibo bazoragwa ubugingo bw'ijuru.
Na hapa andiko linasema Mungu wetu hazihakiwi.
Aho ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yacu nticokorwa.
Unaweza ukajifariji mwenyewe, lakini Mungu anabaki kwenye msimamo wake.
Ushobora kwihumuriza, ariko Imana iguma ku cyo yavuze.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungelikuwa na muda tungeliingia ndani sana ya hili jambo hili.
Iyo tuba dufise umwanya twari kwinjira neza muri iri jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili,
Niwatera mu mubiri uzimbura mu mubiri, uzokwimbura kubora.
na utavuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishuka hapo chini, andiko linasema unapopata nafasi ya kutenda mema, tenda mema.
Umanutse hasi havuga iyo uteye ahantu ho gukora ibyiza, kora ibyiza.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanatafuta nafasi ya kutenda mema,
Abandi barondera uburyo bwo gukora ibyiza,
wengine wanatafuta wamaskini, wengine wanatafuta wajane, apate mahali ataweza kutenda mema.
abandi barondera abakene, abandi barondera abapfakazi, aronka ahantu azoakorera ibyiza.
Lakini wewe ukiona mjane unahepa, ukiona maskini unakata njia.
Ariko wewe iyo ubonye umupfakazi uragenda, iyo ubonye umukene ufata iyindi nzira.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu hazihakiwi.
Imana yacu nticokorwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona nafasi kama hii tumepata, tunataka enda kufariji mwenzetu, amefiwa mtoto wake,
Ukabona umwanya nk'uyu tugomba kuja gushika ku bandi babuze,
isikupite.
uyu mwanya ntukurengane.
Haleluya.
Amen.
Isikupite.
Uyu mwanya ntukurengane,
Tafuta wapi utatenda mema.
rondera aho uzokorera ibyiza.
Kijana mmoja akatupa ushuhuda,
Umuntu umwe yaduhaye igishingantahe,
tuambia walikuwa wamesafiri kwenda state ya mbali huko,
atubwira bari bagiye mu isiteti ya kure,
kufika njiani gari yao mipini ikapasuka,
bageze mu nzira ipine rirononekara,
na walikuwa hawana kabisa usaidizi wowote, hakuna uwezi kuwasaidia.
nta kindi kintu bari bafise, nta bufasha na bumwe bari bafise.
Haleluya.
Amen.
Na bado walikuwa angali njiani,
Kandi bari bakiri mu nzira,
tena wanaenda kumishoni
kandi bagiye mu
ya lazima sana.
bikorwa bikenewe cyane.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa obligé kuingia pembeni ya barabara,
Babaye obligé yo kuja mu ruhande rw'ibarabara,
na gari zilikuwa na pia zinapita,
igari zariko ziza zirengana, ziza zirengana.
zinakia zinapita. Haleluya.
Amen.
Lakini ukakuja gari moja mzungu alipoona akasimama,
Haza Imodoka imwe y'umuzungu irahagarara, arababonye
Akawafika akawauliza shida gani?
arababaza ati mufise ikibazo giki?
Wakamwelezea shida waliopata.
Baramubwira ikibazo bagize.
Eti mzungu akasikia kuhuzunika sana,
Urya muntu arababara cyane,
akawaambia wamsubiri.
arababwira ati nimurindire.
Alikamata gari akaenda,
Yafashe imodoka aragenda,
anaacha njia yake, anarudi nyuma, naenda kumbe anaenda watafutia usaidizi.
asubira inyuma, agenda kubaronderera imfashanyo, aragenda nturayo kabisa.
Alienda akapotea kabisa, wakakata matumaini. Kumbe mahali alikuwa anaenda ni mbali sana,
Kumbe aho yari yagiye hari kure,
na walikuwa wana matumaini tena kama atarudi.
ntabwo bari bafise ibyizigiro ko agaruka.
Waliona tena narudi.
Bamubonye agarutse,
Haleluya. Na alikuja na spia zote ambao walikuwa wanahitaji.
yaje n'ibintu byose bari bakeneye.
Alishuka chini, aliwatengenezea gari, aliwatengenezea gari mpaka gari likakuwa sawa,
Yarururutse arabafasha iyo modoka, arayikora mpaka imodoka imera neza.
na akawaambia sasa mnaweza kuondoka, gari liko sawa.
Arababwira ati ubu mwoshobora guhaguruka muragiye.
Ameacha mipango yake yote,
Yaretse ibyiwe byose,
lakini akatamani asaidie wale watu walikuwa katika shida.
abona ko bikwiye ko yofasha abo bantu bagize ibibazo.
Haleluya.
Amen.
Walipoona kazi amefanya, vile amejitaabisha, muda ambao ameuchukua, wakamwambia sasa tukulipe ngapi?
Bamaze kubona ibyo yakoze, ukuntu yiruhije, umwanya yafashe, baramubaza ati tukuriha ngahe?
Haleluya. Yule akawaambia hapana,
Ujya nawe arabishura atoya,
nimefanya kwa bure,
ndabikoze nze ku buntu,
ila na nyinyi mwende mfanyie wengine.
ariko namwe muzokorera abandi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa akipanda mbegu yake.
Uwo yariko aratera imbuto yiwe,
Bwana Yesu asifiwe. Huyu alionyesha mfano mzuri kwa wale.
uwo yatanze akarorero,
Kiana anasema walishangala, maana hawajaonaka mtu kama huyo.
baratangara kuko ntibari bwabone umuntu nk'uyu.
Haleluya.
Amen.
Na wakaenda safari wakafika vizuri.
Baragenda bashika impore.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu hakutarajia kama atakutana watu wenye shida ndani ya njia, lakini kwa sababu inakubidi utafute kutenda mema.
Uyo ntiyari yiteze ko abona abantu nk'abo ariko ko bisaba urondere gukora iciza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule alitafuta palipo shida na akasaidia wale watu.
Ujya yarondeye ahari ikibazo, afasha abo bantu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la nne, unapotenda mema unamkopesha Mungu.
Ikindi, iyo ukoze ibyiza uba ukopesheje Imana, uba uguranye Imana.
Haleluya.
Amen.
Maana andiko inasema ya kwamba usipozimia moyo
Ibyanditswe bivuga ngo nutazimira uzohembwa.
utalipwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ukiona watu wote wanatendewaka mema hapa kudunia, hayakujake tu hivi hivi.
Niwabona abantu bose bagukorera ibyiza hano, ntabwo biri uko nyene,
Haleluya. Maana unaweza ukatenda mema leo, haujui ni kwa njia gani utalipiwa.
kuko ukora ibyiza uyu munsi ntabwo uzi ukuntu uzorihwa uko bizoza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hakuna chenye umefanya, usitarajie.
Niba ataco wakoze ntiwitege,
Na usishangae kuona watu wengi wanaanguka ndani ya shida na anakosa msaada yoyote.
ntubone abantu benshi bagwa mu bibazo bakabura imfashanyo n'imwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kutenda mema.
Turondere gukora ibyiza.
Tena andiko endelea kusema utende mema kwa watu wote.
Ijambo ry'Imana ribandanya kuvuga ngo mukore ibyiza ku bantu bose.
Haleluya.
Amen.
Usione ni wa kanisa letu,
Nturabe ngo ni uwo mu ishengero ryanyu, uyu ni umukristo mugenzanje.
huyu ni morokole mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa watu wote.
Ku bantu bose.
Haleluya.
Amen.
Naendelea kusema zaidi sana kwa wale walio wa imani.
Na cyane cyane mu bari mu gakiza, mu bizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama umeshindwa kusaidia ndugu yako hapa, utasaidiaka nani?
Niwananirwa gufasha mugenzi wawe ngaha, uzofasha nde?
Haleluya. Kinachomaanisha ya kwamba ukishindwa kusaidiana nyinyi kwa nyinyi, hata wa nje hamtawasaidiaka.
Bisigura ko nimwananirwa gufashanya mwebwe kuri mwebwe, nabo hanze ntabwo muzoshobora kubafasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia ndugu yetu iko na msiba, amepata kilio, wengine wanajiandaa kusema waende kufariji, wewe tayari umekwisha kuwa na mpango, mimi sitaenda.
Ukumva mugenzi wawe yaronse ikiriyo, abandi bagiye, wewe ugaca ubwira umupango ngo jewe singenda.
Haleluya.
Amen.
Utasaidiaka nani?
Uzofasha bande?
Siku mpagani atafiwa, utafika kwa mlango yake na ulishindwa kufika kwa ndugu yako.
Umunsi uwutari umukristo azofisha, uzoshika ku mbuga yiwe wananiwe gushika kwa mugenzi wawe.
Haleluya.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Icyo umuntu arima, icyo umuntu atera nico yimbura.
Mungu awabariki.
Amen.
Tuangalie neno kupanda ndani ya mwili na ndani ya roho.
Turaba ijambo ryo gutera mu mutima no mu mubiri.
Wagalatia 5:16 kuteremka.
5:16 kumanuka.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Twamaze kumva ibyamaze kudonda. Tumeshasikia mambo yametajwa hapo juu.
Bamaze kumva
Labda uko nasoma kwenye lugha yako unayoisikia.
ibyavuzwe, nabo wasomye mu kirimi utahura.
Sasa ugomvi uko katika dunia siku ya leo.
Intambara iri muri iyi si kuri uno munsi,
Biblia inasema hawa wanaotenda haya
Bibiliya itubwira abakora ibi
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
ntibazoshobora kwinjira mu bwami bw'ijuru.
Lakini inafika wakati sisi tunasema bwana, acha kuhukumu mtu ataenda mbinguni bwana.
Ariko haragera igihe tuvuga ngo reka umuntu,
Tunaanza kufarijiana na kusababisha watu wanabaki katika matendo ya mwili.
twajya tutangura guhumurizana, tugatuma abantu bagwa hasi.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tumesikia mambo ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Twumvise amajambo y'itunda rya Mpwemu Yera.
Ukitamani kwenda mbinguni,
Ugomba kugenda mu ijuru,
lazima ujifunze kupamba matunda haya ya Roho:
ukeneye kwigisha gutera aya matunda ya Mpwemu:
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema,
urukundo, umunezero, amahoro, kwihangana, umugwaneza.
fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Mwene ibyo bintu nta rubanza rurimo.
Mungu wetu apewe sifa.
Imana yacu ihimbazwe.
Mwa hayo yote tumetamka, kuna lile unalolifanya
Muri byose twavuze hari icyo ukora
kwa upande wa giza na upande wa nuru, kuna lile unalolifanya.
mu ruhande rw'umuco n'uruhande rw'umwiza.
Unapanda katika mwili ama unapanda katika roho.
Uratera muri mpwemu cyangwa utera mu mubiri.
Basi ni kwako
So nahawe
kuangalia uko upande gani.
kwiraba uruhande urimo.
Hata tutakupaka mafuta kwamba vile amefanya hamna shida.
Natwe gusiga amavuta ngo ibyo yakoze nta ngorane bifise.
Neno la Mungu limeshasema hawatarithi ufalme wa mbingu.
Ijambo ry'Imana ryaravuze ntibazoshobora kwinjira ubwami bw'ijuru.
Na sote tunatamani turithi ufalme wa mbingu.
Na twese turagomba kwinjira ubwami bw'ijuru.
Ipo saa nyingine
Hari akanya
inabidi tusukumane
dukeneye gusunikana
Kwa nguvu.
Mu nguvu, dukoresheje nguvu zacu.
Nikiona unataka kuanguka, nikushike mkono nikukokote usiangukie chini.
Mbonye ugomba kugwa hasi, ndagufata ukuboko ntukugwe hasi, uzoguma unyidogera, ariko ndagukuye uri muzima.
Utabaki unanilaumu, lakini nisha kuokoa pale uko mzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunataka kuomba.
Tugomba gusenga, tugomba gusenga.
Tunataka kuomba. Kuna ile ambalo katika neno la leo
Hari ico muri iri jambo ry'uno munsi ryagukozeko
limekugusa, unataka kubadilisha ndani ya maisha yako.
ugomba guhindura mu bugingo bwawe.
Leo ndo unaandaa kesho.
Ino munsi naho utegure ejo hawe.
Karibu tuombe kwa pamoja.
Kaze dusenge hamwe.
Utapiga hatua
Urashobora gutera intambwe nimba uhagarara ngaha imbere, nimba ufukama, uko Mpwemu Yera agufasha.
kama utasimama hapa mbele, kama utapiga magoti, kadiri Roho wa Mungu atakavyokusaidia. Tunataka tuandae kesho yetu.
Tugomba dutegure ejo hacu.
Mimi pastori niandae maisha yangu ya kesho, na Mkristo andae maisha ya kesho, ili kesho wa pastori na Wakristo twende kuishi mbinguni.
Je pastor ntegure ejo hanje, n'umukristo ategure ejo hiwe, kugira ejo pastori n'ishengero tugende kuba mw'ijuru.
Karibu pastor ambao umetupatia neno la Mungu,
Kaze pastori waduhaye ijambo ry'Imana,
utusaidie kuomba.
urufashe gusenga.
Nani anataka kuandaa maisha yake ya kesho?
Ninde agomba gutegura ubugingo bwiwe bw'ejo?
Nani anataka kumwambia Mungu nisamehe kile kitu nilichofanya juzi jana?
Ninde agomba kubwira Imana Yesu Mwami mbabarira kubyo nakoze?
Tumeona mmoja.
Turabona umwe bagenzi, ntituzi ahejo, dutegure ubugingo bwacu haki tugifise umwanya.
Wapendwa, hatujui baadaye. Tuandae maisha yetu ingali mapema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kuomba
Tugomba gusenga.
na kila yote mwenye anaangalia bado angali mwa zile njia
Umuntu wese yisanga akiri muri izo nzira
anawezi pita hapa mbele tuombe.
yo renguka n'imbere dusenge.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji ametuongezea andiko ambalo linasema
Ari ikindi canditswe batubwiye,
wanaoongozwa na Roho wako chini ya sheria,
abarongorwa na Mpwemu ntibari munsi y'amategeko.
na sheria za mwili ndizo hizo ametoka kusoma hapo chini.
Amategeko y'umubiri nayo yamaze gusomwa.
Haleluya.
Haleluya.
Tunapokuwa tukiongozwa na Roho ya Mungu,
Niba turongorwa na Mpwemu w'Imana,
yeye anatuelekeza kwa Yesu.
aturongora muri Yesu.
Hatupe tena kuona nyuma zile sheria zinazotugandamiza.
Yari amategeko yadukandamiza ntiyaba yakiri kuri twebwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Ndio maana wanasema hatuko tena chini ya sheria.
Ntitukiri munsi y'amategeko.
Na wakati tunataka kujipatanisha na Mungu, huyo ni Roho ya Mungu mwenye iko anatusukuma kumtazamia Yesu.
Igihe ugomba kwihuza n'Imana, ni Mpwemu w'Imana arondera ngo duhure na Yesu.
Maana kwa Yesu ni utakaso, kwa Yesu tunasaidiliwa, kwa Yesu tunasafishwa,
Muri Yesu turafashwa, turozwa.
kwa Yesu tunaendelea kuwa juu ya sheria.
Muri Yesu tubananya kuba hejuru y'amategeko yose.
Haleluya.
Haleluya.
Na kama tumeshikwa hata na sheria moja,
Niba twarafashwe mpiri n'itegeko na rimwe,
tusifungwe na sheria hiyo, bali tumtazamie Yesu, maana Roho anatusukuma kwa Yesu.
ntitugowe n'ingeso, ariko turabe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale wanaoongozwa na Roho.
Nibo barongorwa na Mpwemu.
Kwa hiyo kama unaongozwa na Roho, ni lazima uwe mtu wa kujitambua kila siku.
Nimba urongorwa na Mpwemu, ni byiza uba umuntu witahura buri munsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuomba Mungu.
Tugiye gusenga.
Bwana, tunawainua watoto wako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Egome Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana w'ubushobozi, Mana y'ububasha, Mana w'isaka icubahiro, uri Imana, uri umwami, uri umutabazi, uri incungu, uri Uhoraho, witanze ku musaraba kubw'ibyaha byacu, kubw'ibicumuro byacu, kubw'amakosa yacu, kubw'ingeso zacu mbi.
Wametambua ya kwamba kwa njia hii na hii wameenda mbali na mapenzi yako, wametembea kinyume na mapenzi. Kwa jina la Yesu Kristo wanashuka, wanaomboleza, wanalia, Bwana, wanatamani kuongozwa na Roho wako.
Uritanga utari kubambwa, urabambwa, twebwe turabamburwa. Abana bawe bari imbere yawe mu izina rya Yesu.
Bwana, tunawainua mbele zako tukiomba sasa Roho Mtakatifu aendelee kupata nafasi katikati ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aendelee kuwainua, kuwatoa katika hizo sheria za mwili na waongozwe na yeye, aendelee kuwaongoza katika haki na katika kweli, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bisanze baragiye mu mubiri, baratandukana na Mpwemu, ariko iyi saha Mwami bongeye kuza kwisabira guhuzwa nawe, bongera guhuzwa nawe mu izina rya Yesu. Mwami bababarire mu izina rya Yesu. Icyaha n'akaha, amakosa bakoze bigatuma bava mu munezero w'agakiza, bongera ubasubize mu munezero w'agakiza mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, sante Yesu.
Mahali kote wameanguka, mahali kote wametembea vibaya,
Mana uri mu ijuru, ugirira imbabazi wese umutunganye, umuharire Yongera umuhoze.
Tunaomba uwarehemu, tunaomba uwasamehe, tunaomba wainue tena, tunaomba watie tena nguvu, tunaomba wapee tena nguvu za kushinda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Uri Imana urambaye urakomeye. Mwami umubabarire, umugirire imbabazi, umweze umutunganye. Ibyaha n'akaha, amakosa n'ibicumuro byose Mwami bimuveko, umweze umutunganye, imbabazi zawe zongere zimubeko.
Bwana, wanadamu ni dhaifu, ndio maana kila mara kupitia Roho Mtakatifu anayetuongoza tunatambua udhaifu na kushindwa kwetu.
Sante Yesu Kristo wa Nazareti, rehema zako, rehema zako, rehema zako, yote aliyoyatenda kwa kujua na kutokujua, Baba msamehe, muoshe, umrudishe tena kwenye njia ya utakatifu katika jina la Yesu.
Hatuna kimbilio lingine, kimbilio ni kwako tu. Wewe pekee unaweza kutuokoa katika sheria hizi za mwili.
Sante Mungu kwa kumuongoza katika jina la Yesu Kristo. Mwana wako ni mbele zako, akinyenyekea mbele zako, akiomba rehema na msamaha.
Wewe pekee unaweza kutusaidia kushinda tabia hizi za mwili katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imuoshe kila makosa, kila dhambi ndogo kwa kubwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Utegemeze tena mjakazi wako, mrehemu tena mjakazi wako, mahali kote amepungukiwa, mahali kote ameshindwa, mahali kote amepanda kwa mwili, Bwana umwinue tena, umutoe katika sheria ya mwili, mwongoze katika sheria ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Ndio Mungu. Haleluya. Asante Mungu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu.
Bwana, hiyo sheria ya Roho Mtakatifu inatupeleka kwako Yesu.
Asante.
Asante maana utawashindania na utawawezesha sawa sawa na mapenzi yako.
Haleluya.
Bwana, unamjua mjakazi wako kuliko hata vile sisi tunavyomjua.
Asante Baba, tunaleta kanisa nzima, kila yeyote ambaye amesikia neno lako na ndani ya moyo wake amesikia, bali akapatwa na aibu haya ya kusimama, tunamleta mikononi mwako, asirudi alivyoingia, bali nuru yako imung'alie.
Ametambua udhaifu wake, amenyenyekea mbele zako, ameshuka. Bwana ametambua ya kwamba kuna mahali ametembea kinyume na mapenzi yako, kuna mahali mfalme wa amani amepanda kwa mwili. Naomba Yesu umuinue, naomba Yesu msaidie.
Asante Yesu. Kwa Mungu Baba, nami unapowagusa wengine, nami usinisahau, sababu Mungu nami nahitaji kurithi ufalme wa mbingu.
Palipokuwa udhaifu, mutie tena nguvu, mutegemeze tena nguvu, mupatie tena kushinda katika jina la Yesu. Neema yako tena iziriki, nguvu zako tena zimufike, nguvu za kushinda, nguvu za kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai.
Kila nguvu zote za giza zishindwe na kuregea, kila mipango ya ulimwengu wa giza ishindwe na kuregea. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa wale wanaoshinda dunia hii, Bwana awe mmoja wao watakaoshinda na watakaokulaki siku hiyo katika jina la Yesu. Bwana, unawajua walio wako, na kila mara unaposema walio wako wanasikia sauti yako. Siku ya leo mjakazi wako amenyenyekea chini ya msalaba wako.
Asante Yesu.
Naomba Bwana umwinue mahali kote alikuwa ameshindwa na mahali kote udhaifu ulikuwa umempata, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Uendelee kumwinua juu ya sheria zote za mwili vilivyokuwa vinamshinda, aanze kuvishinda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina. Haleluya.
Maana wale watakaoshinda ndio watakaorithi ufalme wako.
Haleluya.
Katika wale watakaoshinda, Bwana awe miongoni mwao.
Haleluya. Asante.
Siku hiyo akulake, siku hiyo ashangilie, siku hiyo arithi uzima huo ulioandalia wateule wako, nao ni uzima wa milele.
Haleluya.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu awabariki. Baada ya msamaha hakuna hukumu ya dhambi tena. Labda una mahitaji fulani yanalemelea moyo wako,
Maybe urafise imitwaro ibikuremereye.
labda una mahitaji mazito kwa moyo wako.
Maybe urafise imitwaro ikuremereye.
Mimi ninayo hitaji nzito kwa moyo wangu,
Je ndafise umutwaro ukomeye mu mutima wanje, ariko Imana yanje irawuzi, sinawuzi.
lakini Mungu anaiona, sitaiongea. Labda na wewe unahitaji
Maybe nawe urafise umutwaro
inayokukosesha amani,
ukubujije amahoro.
uje usimame hapa tusaidiane kwa maombi.
Kaze ngaha dufashanye gusenga.
Kwa dakika moja tunakusubiri, na kama haupo tunaendelea.
Umunota umwe turakurindiriye. Nimba utariho turabandanya.
Labda unahitaji kwa moyo wako
Maybe urafise umutwaro mu mutima wawe ukomeye.
mzito, mahitaji ni mengi,
Imitwaro ni myinshi,
mahitaji ni mengi,
imitwaro ni myinshi.
na msaada wetu
Imfashanyo yacu ni amasengesho gusa.
ni maombi tu, na Mungu yuko tayari kutusikia na kutujibu.
N'Imana iri ready kutwumvira no kutwishura.
Karibu mchungaji, usiende mbali, na kila ninayemgusa usimguse tena kwa kwenda haraka.
Kaze pastori, ntugere kure. Na uwo nkorako ntusubire kumukorako kugira tunyaruke.
Tunaamini Mungu anatenda, tunaamini Mungu
Turizera Imana irakora,
Umwambie Mungu hitaji lako. Mimi nije tu nikukamilisha.
Yenze gusa gushitsa.
Sante Yesu, Mungu wetu, tunakuja mbele zako, tunainua mikono yetu inayotaka kuwagusa watakatifu wako. Sante Yesu, unajua mahitaji yao, mahitaji ya magonjwa, mahitaji ya kifamilia, mahitaji ya ndugu, mahitaji yao kibinafsi, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kibali cha kuwaweka huru watumishi wako.
Bwana, nimemwinua mtoto wako mikononi mwako Mfalme.
Asionekane mimi bali onekane wewe. Haleluya, katika mahitaji ya watoto wako.
Mungu unayeona katika siri na hakuna jambo linalofichikana kwako.
Haleluya. Sante Yesu. Kila vifungo vilivyofunga watoto hawa, kila vifungo vilivyofunga wadada hawa, wakaka hawa, katika jina la Yesu Kristo.
Unaijua haja ya moyo wake, unaijua hitaji hili ambalo ameleta mbele zako, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu uwe kibali, Mungu uwe msaada.
Bwana, ninaomba umsaidie.
Haleluya, asante Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, ninaomba umuokoe katika yote yaliyoonekana matatizo mbele zake, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, acha pokee sawa sawa na haja ya moyo wake, acha pokee sawa sawa na vile amekuja mbele zako na hitaji hili.
Mungu awe jibu kwa mahitaji yako. Funguliwa, pokea majibu kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa kwa maisha yako ifunguliwe, uwe huru tangu sasa. Mikosi na balaa iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni magonjwa, pokea uponyaji.
Bwana, umutendee kama vile ulivyowatendea walio wengi, katika jina la Yesu.
Kama ni mahitaji yanayosumbua moyo wako, Mungu awe jibu. Ewe Mungu, sikia maombi ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Aende aone mkono wako, aende aone kujibiwa kwa mahitaji yake yote, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, namleta mtoto wako mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba wa Bwana, unamjua wako, wewe unayeona kwa siri, na hakuna lile jambo linalofichikana mbele zako.
Unajua mahitaji ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vifungo kutoka kwa shetani na viregee, jina na uregee.
Bwana, umeona haja ya moyo wake, katika jina la Yesu.
Pokea mahitaji yake, pokea mahitaji yake, pokea mahitaji yake katika jina la Yesu.
Kila amenyenyekea na vile amekuja
Tunaangushia milima yote chini iliyoonekana kama milima kwa maisha yake Baba, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto haribu na uteketeze kila vifungo vyote vilivyofunga mahitaji yake.
Bwana Bwana yeye ama mwanadamu kama yote yote yamekuja kwako Bwana, umejua msaada Bwana wezeshe, Bwana umuinue tena, Bwana umuinue tena katika jina la Yesu.
Baba, uwe jibu kwa mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, isano n'umunota twongeye kurenguka imbere yawe Mwami Mana, twongera kuzanira imitwaro y'abana bawe babere inyishu mu izina rya Yesu Kristo.
Yaliyo haja za moyo wake Bwana uzitimize katika jina la Yesu. Umulinde, umuangalie, umutetee katika jina la Yesu Kristo.
Amaraso ya Yesu, umuriro turirasongora ibyari imisozi imbere y'umukobwa wawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, akira kubohoka, akira inkomezi, akira ububasha mu izina rya Yesu.
Vilivyo sawa kulingana na maisha yake na vianguke na vipotee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wongere widegemvye muri Yesu, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
Damu yako imufunike, mkono wako mtegemeze katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Bagusengera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, wavuze mu kwizera icyo tuzosaba cyose kizokuberako mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana, ndabohoje umukobwa wawe, iminyororo yose yariboshe ubugingo bwiwe, iminyororo yariboshe imitwaro yiwe yose icagagurike mu izina rya Yesu. Mana yakirije mubere inyishu mu mitwaro yiwe mu izina rya Yesu.
Bwana, nimeidharau hitaji, unajua hesabu ya haja za moyo wake.
Guhera iyi saha atangure kuba ubuzima bwiwe bugenda buhinduka, ibyari imisozi imbere yiwe biyeyuke mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Bwana, ni wewe unayeona kwa siri, hakuna jambo linalofichikana mbele zako, hata yale ambayo watu hayajue, wewe umeyajua.
Amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, umuriro, umuriro, umuriro mu izina rya Yesu, mubere inyishu mu mitwaro yiwe yose.
Katika jina la Yesu. Bwana umwezeshe, Bwana ujidhihirishe, Bwana ujifunue kwake sawa sawa na haja Bwana umtetee hata yale ambayo yalikuwa hayajua.
Urakoze Yesu, amen. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, tuzanye imitwaro Mwami, umusavyi wawe, umukozi wawe, uramuzi, uramusobanukiwe mu izina rya Yesu.
Bwana utende Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai.
Mwami Mana uri mu ijuru, imitwaro yiwe urayizi mu izina rya Yesu.
Asante maana unamtendea, asante maana kinywani mwake umemweka ushuhuda ya kwamba Bwana umetenda, umejidhihirisha katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Mana, wiyerekane guhera byari biboshe ubugingo bwiwe bibohoke, ibyari biboshe imitwaro yiwe gushikire mu izina rya Yesu. Mubere inyishu guhera iyi saha mu izina rya Yesu.
Bwana wa Mungu wa
Twanse cyo kwitambika imbere yiwe, kumubera inzitizi, icari imisozi imbere yiwe yose itiremukire hasi, hanyuma yidegembye hamwe abone inyishu ziwe mu masengesho yiwe. Urakoze Yesu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Mwese mwasengewe. Mana Uhoraho, Mana ukomeye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hey Baba, uishie mahali pako, inuka. Namleta mjakazi wako unayemwelewa, unaelewa mizigo mizito iliyo kwenye moyo wake, unajua mahitaji mazito kwenye maisha yake. Haleluya, asante Yesu, damu ya Yesu. Hey, asante Yesu.
Mahitaji yake na uwejibu kwa mahitaji yake yote. Kilichokuwa kigumu aanze kuona kikibadilika kuwa chepesi kwa jina la Yesu. Baba, unajua mahitaji yaliyo kwenye moyo wake. Baba, ni wewe wa kuyajua na kuyajibu. Kwa hiyo uwejibu kwa maombi yake tangu sasa. Kilichokuwa kizito, iliyokuwa milima na igeuke mabonde katika jina la Yesu Kristo. Mungu awe jibu kwa mahitaji yako tangu sasa. Maisha yako na yabadilike, maisha yako na yabadilike, mahitaji yako na yafike mbele za Mungu, na Mungu awe jibu kwa mahitaji yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu Baba, nainua mahitaji ya kanisa, unayajua. Mungu, unajua kuna ndugu ameenda kwenye huduma, tunaombea kibali. Haleluya, asante Yesu. Mungu, kuna timu nyingine itasafiri wiki ijayo, nayo tunaiweka mikononi mwako. Haleluya, asante Yesu. Baba, unajua kanisa tuna mahitaji mazito, tunahitaji ukumbi, mahali pa kuabudia kanisa. Kwa hiyo tunaomba milango yote iliyofungwa ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mtakatifu, tunakuonyesha safari ya kwenda Newport News kwenye mafariji, tunaweka safari hiyo mikononi mwako Baba, tukikumbuka mahitaji mengine, safari mbalimbali, Mungu wetu mtakatifu, za kifamilia. Mungu, tunainua hitaji la wale wanaodhaifuka, wale walio na vifungo, wanaokosa usafiri, fungua milango ya usafiri kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mtakatifu, tunaleta watoto wetu, tuna wale wameshaenda kwenye masomo, kuna wale ambao wataenda baadaye, wataanza baadaye ndani ya miji mbalimbali. Tunawaombea kibali, tunaombea ulinzi wako, tunaombea ukingo, tunaombea watoto wote walio mahali hapa na wakubwa walio mahali hapa, kila mmoja apokee baraka zake katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa neno lako, asante kwa yote umeshatenda na yale utaendelea kuyatenda. Tunaporudi manyumbani kwetu, Mungu, acha vile vifungo vilivyofunga maisha yetu tukute vimeangukia chini, wagonjwa wapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Hali yako kirero.
Tuombe.
Dusenge.
Bwana, tunasema asante. Hivi ndivyo ilivyokupendeza siku ya leo taifa lako tena lipate kukusanyika mbele ya uso wako, maana si kwa nguvu, mamlaka ama uwezo wetu, bali ilikuwa ni ile neema na upendo unayotoka ndani ya moyo wako. Mungu, tunasema asante, maana umetuwezesha tangu tulipoanza ibada hadi tumefika koma ya ibada wetu. Bwana, tumeendelea kuona mkono wako, tumeendelea kuona uwepo wako ukizunguka mahali hapa. Tunasema sifa na shukrani zikurudilie. Tazama, tunakuonesha programu na mipango mbalimbali iliyo mbele zetu. Taifa hili linataka tena kuondoka kwenda Newport News. Bado Bwana, tungali katika nyakati zile za ibada na kukuabudu. Mungu, utembee pamoja nasi, acha mapito yetu yote yasawanyishwe na wewe. Kwa damu yako tufunikwe na vyombo tunavyovitembelea. Kwenda kwetu kuwe kwa amani. Tunaomba kibali na kuwezeshwa katika kazi itakayofanyika huko, yote kurudishia utukufu, hata walio wengi walitambue jina lako Mfalme, na walio wengi wakugeukie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuna imani kuu ya kwamba hata tunapoanza kurudi, Bwana utarudi pamoja nasi hadi kila mtu atakapofika katika nyumba yake, tukilisifu na kulibariki jina lako. Tunaendelea kukuonyesha habari ya injili ya Tennessee. Mfalme wa amani, tunapanga kama wanadamu, lakini mwenye kukamilisha mipango yetu ni wewe Bwana. Tunaomba ujidhihirishe na ujitukuze. Naomba mafuta mapya kwa ajili ya mtumishi wako na vyombo vyote naenda kusafiri pamoja nao. Neno lako lihubiriwe kwa nguvu na katika uwezo, na watu wengi Bwana waokoke na wengi wakugeukie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amani yako tuliyokuta mahali hapa iende na kila mmoja katika jina la Yesu. Waliokuwa na vita ndani ya nyumba zao wakutane amani yako Bwana imestarehe. Waliokuwa wakiona mambo magumu mbele zao, Bwana wakute Yamekuwa mepesi katika jina la Yesu. Wanaoshambuliwa ndani ya ndoto, wanaoshambuliwa na ule muovu ashindwe na kuregea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa neema yako kubwa Bwana, tunapokutana tena talisifu na kulibariki jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekuja kuabudu kuanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.